Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadili skrini, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kuthibitisha kuwa tatizo linalohusiana na skrini na sio sehemu nyingine. Unaweza kutembelea huduma za kiufundi za eneo lako au kutumia huduma za kuchukua nyumbani kwa urahisi. Bei ya huduma za kubadilisha skrini zinategemea aina ya skrini unayohitaji na gharama za kazi. Hatua moja: kukusanya vifaa. Unahitaji vifaa vifuatavyo kabla ya kuanza: screwdriver ya nyota, screwdriver ya kawaida, kifuniko kipya cha LCD na skrini mpya. Hakikisha unapata sehemu sahihi kwa mfano wako wa 13i0002 NS. Hatua mbili: zima na fanya mipango. Zima kompyuta yako na uondoe betri kama inapatikana. Hakikisha unafanya kazi katika eneo lililo na mwanga mzuri na kuwa na ulinzi wa umeme ili kujikinga na mshtuko wa umeme. Hatua tatu: ondoa kifuniko cha LCD. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zinazoshikilia kifuniko cha LCD. Kisha, kwa uangalifu, panda kando kifuniko hicho ili kufichua skrini. Hakikisha unafuata mwelekeo wa kiufundi ili usiharibu sehemu zinazohusiana. Hatua nne: ondoa skrini ya kale. Baada ya kufungua kifuniko, utaona screws zinazoshikilia skrini. Tumia screwdriver ya kawaida kuondoa screws hizi. Piga skrini kwa uangalifu ili kuondoa waya wa kuunganisha. Hatua tano: huweka skrini mpya. Chukua skrini mpya na uunganishe waya wa kuunganisha. Pandisha skrini mahali pake na uweke screws zilizokuwa zinashikilia skrini ya zamani. Hakikisha skrini imewekwa vizuri kabla ya kufunga kifuniko cha LCD. Hatua sita: rudisha kifuniko cha LCD. Funga kifuniko cha LCD kwa kufuata hatua za kwanza za kuondoa. Hakikisha screws zote zimefungwa vizuri na kifuniko kimefungwa kwa usahihi. Hatua saba: weka betri na zima kompyuta. Baada ya kumaliza, weka betri yako na zima kompyuta yako. Angalia ikiwa skrini inafanya kazi vizuri. Ikiwa kuna tatizo lolote, unaweza kurudi kwenye hatua zilizopita ili kufanyia marekebisho. Hatua nane: hitimisho. Ikiwa umefanikiwa kubadili skrini na kifuniko cha LCD, unaweza kujivunia kuwa umekamilisha kazi hii kwa ufanisi. Usisahau kutafuta huduma za kitaalamu ikiwa unakutana na changamoto yoyote. Kwa maelezo zaidi na msaada, tembelea tovuti yetu au wasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.